Ya future wife, Chugani girl. Hivi nini bebi wangu kilichofanya unidhalilishe mpaka majirani wananitukana ili niaibike? Sema kama mimi ndo nilikukana, usifiche kaso we mwenyewe, kuna bwana alikufanya ukipe. Ulipotoka kwenu ni mimi ndo ulinifuata, ingawa mabwana zako mjini walishajipata, ila sababu tu kijijini walikukacha, ukaona bora tutulie na mimi tuanze chapter. Nikakupa mahaba na ukadata nayo sana, nikajua lile penzi tungezikwa nalo mama, wala sikufikiri kuna siku tungeachana na ungetumwa na mabwana zako uje kuntukana. Kwanza tukugombana, hakuna nilichokufanya, ila ukatoka kwangu kaanza kuishi kwa kuhamahama. Mimi naletewa umbea tunavyochenji mabwana, roho iliniuma, haki nilisikitika sana. Ukazungusha mwili kila kona ya mtaa, na hasa ulipagawa kila ulipoona masta. Nilikonda watu wakajua na ngoma kachaa, wakati mwanzo ulinikuta nimenona balaa. Ukadanga sana ukijua utapata matajiri, ajabu wakakutosa kila ulipowapa mwili. Dunia kijiji sindo zikatapakaa asiri kwamba umewarudia wale walokutosa asiri. Hapo ndo nikajua kwamba wapendi mahasla, unapenda mabisho wenye vichenji vya ghafla wanavyovipata kwenye kiki kitonga, hadi ukawapa kiki kidonda. Ulinishinikiza sana tuiandae future, tumwombe sana Mola maana ndo atakaye tupa. Sa kwa nini boya alokutosa umvagae pupa au shamba bebi umekufanya ukashangae supra? Kisa macheki bobu na wamesokota virasta, yani wamekuchanganya kabisa mpaka umedata. Ulisema sina koloni, sambona umelifuata bila takujali, walikuona kama takataka. Najiuliza ni kipi cha siri wanachokupa. Kusema kweli, kwa hizi siku mbili umefutuka, umenona bebi, yani mpaka mwili umechanuka, ila punguza japo kilo mbili mbili utapasuka. Lakini kwa makini, nenda kwa tahadhari, wendo umedata naye ila mwenzio hana habari, na hata akiulizwa manzi gani anamkubali, anamtaja mwingine, kwako yeye anapita tu safari. Sasa leo cheki unanivua nguo hadharani, na tulishea nyumba difunguo za chumbani, kisa kakusitiri bwanako huyo wa zamani. Bebi unabugishwa hivi, ujinga huo ujinga gani? Mara kibao nimejitahidi kukusikiza, kipindi wanaotujua wanapoamua kukuuliza, kisa mimi na hao mabwana zako hatujawahi kuiva, ndo unanichukia mpaka unazuga hadi kujiliza. Eti mabwana wadau jua na dharau kweli, mademu wachuga wanatona kama hauskeli, wanamsifia Woya tu na Anti Ezekieli, wabaguzi sana siwataki tena wamefeli. Sambona juzi kati ya disimu niliwapigia, japo nilijua manzi wangu wananikanyagia, utofauti wetu pindi tunakufukuzia, sikupenda we kikwazo chetu kwenye hii dunia. Dear future wife, jua kuwa umecheza rafu, wala sijafurahi wewe kunjezia watu. Yote niliyokufunza pindi ulipotua mjini, eti leo natangaza wendo wa kunishauri mimi. Ndiyo najua kwenu ulishafunzwa na makungwi, lakini usibishe, mimi ndo nilikuongezea ufundi, ila chunga usijefanywa demu wa kundi, maana wewe bwana wako na mashem nasikia mnashare ukumbi. Najua ni mashosti hao ndo wamekuchochea, hata kuna vijembe ni wao walikuongezea. Kipindi unanitusu walisimama kidedea, ila nkikinukisha wote gizani watatokomea. Bwanako si ndo yule mwana fulani mwenye ugoko, ndo umedata kwake unampa penzi moto moto. Mshaonekana sana pande nyingi za mitoko, na nasikia umekubali mpaka kumzalia mtoto. Wale waoga tu na wachukia for life, yani wameshindwa kwenye ngumi wamehamia kwa wife. Na wastai tu ningeshawatia manaifa, hadi wakilala waniote na wajia manight.